Showbiz,
Oh yeah, mizuka mingi sana na ya kutosha kupitia 413 Zamaradi TV. Mimi naitwa Sales Classic and of course nipo tayari kuhakikisha na kujuza na kukupa information zote ambazo zinahusu burudani. Tunakutanaga saa 1 kamili usiku daily. Mizuka huwaga ni mingi sana na ya kutosha, cause sisi kwetu mambo huwaga ni mengi sana. Behind the camera kama kais kama daizi yuko Wanda Kid ambaye anahakikisha tunang'aza vyema na kideo kinaonekana kiko poa. Na leo kwenye showbiz tumeanza naye mwanadada ama mwanamama kutoka kwenye tamthilia ya Zahanati ya Kijiji ambayo inarushwa kupitia pale sinema zetu. Huyu mama bwana, tukaamua kupiga naye story kwa sababu ya umahiri na uchezaji wake mzuri kwenye tamthilia hiyo, ambapo anafahamika kama Bi UBWA na kule ndani amecheza kama nesi fulani hivi ambaye ana vituko vingi sana. Bila shaka wewe ambaye umekuwa unaifuatilia tamthilia hiyo, basi unajua nini ambacho nimekuwa nakimaanisha time hii hapa. Bi UBWA bwana, tumetamani pia kufahamu maisha yake nje ya sanaa na kazi yake. Sasa akiwa kule mtaani kama Bi UBWA, maisha yapoje?
Mimi ni mama Kasikasi na mume wangu na watoto wangu 6. Ehe, ni mama wa kawaida sana, wala sina mipasho, wala sina mashauzi, wala sina mambo mengi. Ni mama wa kawaida ambaye nalea familia yangu na shughuli zangu nyingine ndogo ndogo nafanya. Mimi mama Kasikasi nina kazi zangu nyingi nafanya za kawaida, lakini nyingi. Kwa sababu mimi kwanza ni MC, pili nafuma mashuka. Yaani nafuma mifumo yote ya Kigoma naweza. Japo mimi sio Mkigoma ujue. Mimi ni Mluguru, mixa Mkutu. Ehe, lakini pia nachora piko. Watu wamezoea labda kuchora piko na Wapemba au Waarabu, lakini mimi pia bado ni Mluguru, nachora piko. Nachora maharusi, nachora pambe za kawaida, nafanya hizo kazi. Alkadhalika pia ni mimi nikazidi kujiongeza bado kada wa CCM. Mimi ni katibu mwenezi wa kata ya Vituka kwetu tunapokaa.
Showbiz,
Yeah, unajua mtu maarufu yoyote na anakwambia kwamba yeye maisha yake ni ya kawaida na anaishi sehemu tu za wananchi wa kawaida. So far lazima watoto na watu wengine kama wale ambao wamezoea kumuona kwenye TV basi wanahisi kama ni kitu cha utofauti. Sasa majina yamekuwa tofauti, anaitwa Bi UBWA, wanamshangaa, wanamfurahikia. Yaani tunaweza kusema kwamba ndo star wa kitaa, lakini anakwambia ni mtu ambaye amekuwa akifananishwa na wasanii wawili kutokea nchini kwetu Tanzania. Anakwambia kama akiwa amejipodoa hivi ama akiwa amejiremba kwenye muonekano fulani, watu wanamfananisha sana na malkia wa mipasho nchini Tanzania ama Mama Zuchu Bi Khadija Omar Kopa. Lakini sometimes pia anakwambia uwaga wanamfananisha sana na Shaboko kutokana na muonekano wake jinsi alivyo.
Kusema ukweli mimi niache uongo, tangia hapo awali nikiwa yani basi tu hey, jamani kama Khadija Kopa. Tena niseme tu ule ukweli, mpaka hata hapa juzi nilipanda kwenye daladala mwenyewe hivi, nikaamua leo niacha tu nipande daladala. Basi kila mtu akasema hey, huyu Khadija Kopa, kabla bado hatajajulikana kama mimi Bi UBWA. Huyu Khadija Kopa, hey, huyu Khadija Kopa. Lakini baadaye sasa hivi wengi wanajua mimi kama Bi UBWA. Lakini pale awali wengi walikuwa wanafananisha sana mimi na Khadija Kopa. Mimi sioni kama tumefanana kusema ule ukweli. Yaani kuna kisehemu hicho mpaka kesho nikipita Asha Boko, Asha Boko, na mimi wanawasalimia. Yaani nikiwa napita usiku wananiambia Asha Boko. Yaani hicho kipande hicho hata leo nikipita. Sijui labda kwa sababu wameniona kwenye zahanati, labda ndo watanijua mimi Bi UBWA, lakini kipindi wakati nacheza kwa Joti nikipita walikuwa wananiambia Asha Boko. Kila siku nikipita Asha Boko.
Showbiz,
Bado tuko nyumbani Tanzania na tuko na mwanadada mrembo, mtoto mzuri wa kuitwa Tuweni. Before ya kuja mjini vizuri, huyu bidada basi alianza kutrend kwenye mitandao kwa muonekano wake mzuri wa sura, shape, lakini pia baadhi ya watu kuweza kumfananisha na Tanzania Sweetheart, namzungumzia Wema Sepetu. Lakini pia baada ya kujipata bidada akaona asitumie tu maarufu wake bila sababu yoyote ama bila maslahi yoyote. Tuweni bwana akaamua naye kuanza mziki rasmi, akatoa ngoma yake ya kwanza, lakini pia akatoa na ngoma ya pili. Lakini sasa leo ambacho amefanya kutushangaza na tukamweka kwenye showbiz baada ya kutuambia kwamba yeye ni msanii mkali wa kike ambaye anaweza kuandika na kuwa na melody kali kuliko msanii yoyote bongo wa kike. Tuweni kupitia Insta story yake ameandika hivi: uwezo wangu wa kuandika na melody ni mkubwa sana upande wa wasanii wa kike, yaani wasanii wachache wa kike wana uwezo wa kuandika hapa Bongo. Said. Sasa kesho natoa ngoma yangu ya Bongo Flava itathibitisha hivyo na kuziba vidomo vyao. Na mwisho akamalizia na hashtag kwa kuandika unshackled.
So far kama umekuwa ukifuatilia muziki ama ukifuatilia masuala burudani kwenye kiwanda chetu hichi Tanzania, basi jina la Tuweni linaweza likawa sio geni, lakini pia kwenye kile ambacho amekiandika, labda ukiuchukua uwezo wa Zuchu ukiweka na uwezo wa Nandy, Wasama, lakini pia Ruby na wasanii wengi wa kike ambao tumebarikiwa nchini kwetu Tanzania, alafu na hiki ambacho amekizungumza Tuweni, kuna kitu gani ambacho unahisi unakiona? So far tuisubirie ngoma yake kesho kama ambavyo ametujuza, tuisikilize kwamba kuna ukweli wa hiki ambacho amekiandika.
Showbiz.
Tunaelekea Kenya. Tunakutana na mtu mzima Otile Brown ambaye siku ya jana aliweza kufanya kitu cha kishujaa, kitu cha uzalendo kwa kuweza kutoka dina na shabiki yake ambaye aliweza kumchora tatuu. Ni shabiki wa kike ambaye aliweza kuichora tatuu ya Otile Brown, na siku ya jana Otile aliweza kutoka naye dina, lakini pia kitu pekee ambacho kiliweza pia kushangaza ama kuona kwamba huyu shabiki amempa thamani ya kitofauti ama thamani ya kipekee ni baada ya kutumia gari lake aina ya Range, ambapo ni siku chache tu tokea amelinunua kuweza kutumika kama usafiri wa kutoka na shabiki yake ambaye amemchora tattoo kwenda kula naye dina. Bana Otile Brown ameonyesha ukarimu na uaminifu wake kwa shabiki yake wa kipekee ambaye aliamua kuchora tattoo ya jina lake kwa kutoka naye out siku ya jana na kupata chakula cha pamoja. Mwimbaji huyo maarufu kutoka Kenya aliahidi kufanya hivyo baada ya taarifa za Cash Glee, ambaye Cash ndio mwanadada ambaye amechora tattoo ya Otile, kumfikia, na bila kusita alitimiza ahadi yake mara tu aliporejea nchini humo akitokea safari yake ya Uingereza. Sio tu mtoko wake wa chakula cha usiku, bali Obi alitumia gari lake jipya la kifahari aina ya Range Rover alilonunua siku za hivi karibuni na kumchukua Cash kwa ajili ya matanuzi naye. Lakini pia shabiki huyo alishangaza wengi baada ya kusimulia jinsi alivyokumbana na dhihaka mara tu baada ya kuonyesha tatuu yake hiyo ambayo alikuwa amemchora Obi. Kitendo hicho cha Obi ameonyesha sio tu upendo wake kwa shabiki, lakini pia ni jinsi anavyojali na kuwathamini mashabiki wake.
Showbiz.
Tunatoka Kenya tunaenda Unyamwezini Marekani, tunakutana na historia kidogo ya majonzi ambapo mwanamama Tina Turner nia akiwa na umri wa miaka 83. Turner alipata matatizo ya kiafya kadhaa hivi karibuni ikiwemo saratani, kiharusi na kushindwa kwa figo. Amefariki Jumatano hii nyumbani kwake karibu na mji mkuu wa Zurich, Switzerland. Alianza kupata umaarufu pamoja na mume wake Ike miaka ya 1960 na nyimbo kama Proud Mary, River Deep and Mountain High. Aliachana na mume wake Ike ambaye alikuwa akimnyanyasa mwaka 1978 na akaendelea kupata mafanikio makubwa zaidi kama msanii wa kujitegemea katika miaka ya 80. Aliitwa Malkia wa Rock and Roll. Tina Turner alikuwa maarufu kwa maonesho yake ya jukwani na nguvu ya kusisimua sana pamoja na sauti yake yenye nguvu na hisia. Kifo chake kilitangazwa kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram. Kwa muziki wake na shauku yake isiyo na kikomo kwenye maisha, alivutia mamilioni ya mashabiki ulimwenguni kote na kuwa hamasa kwa nyota wengi wa kesho. Leo tunasema kwa heri kwa rafiki yetu mpendwa ambaye ametuachia kazi zake kubwa na muziki wake ambao bado unaishi katika maisha yetu. Turner alishinda tuzo 8 za Grammy na kuingizwa katika Rock and Roll Fame 2021. Mastaa wengi wakubwa wamehamasishwa na muziki wake kama vile Beyonce, Janet Jackson, Janelle Monáe pamoja na Rihanna. Watu mashuhuri na mashabiki wametuma salamu za rambirambi, lakini pia Beyonce amemuelezea Tina kama ni kitovu na passion ya nguvu kwake. Mariah Carey pamoja na Oprah wamemsifia kwa kupigana na ukatili wa nyumbani kwao, lakini pia huku Barack Obama na Michelle Obama wakimwelezea kuwa aliimba ukweli wake kupitia furaha na maumivu, ambazo baadhi ya mashabiki lakini pia mastaa kama ambavyo tumekujuza kina Rihanna, Beyonce lakini Barack Obama, kile ambacho amekizungumza kwa umahiri wa Tina Turner basi kimeonyesha ni jinsi gani ameweza kuacha pengo na alama kubwa kwenye tasnia ya muziki kule nchini Marekani. Labda ukija labda nyumbani kwa msanii ambaye labda amefariki kwa ukubwa na umahiri wa vitu ambavyo amevifanya na unguli wake kwenye tasnia ya muziki, huwezi kuacha kutaja labda mtu kama marehemu Bi Kidude kwa alama na umahiri na uimbaji wake ambao alikuwa na uimba kipindi cha uhai wake. Basi Tina Turner naye tunaweza tukamweka kwenye sehemu hiyo hapo kwa kule nchini Marekani. So far tunaendelea kuiangalia showbiz na tumeitamatisha kwa story hiyo ya huzuni na majonzi. Ijumaa si ndo kesho bwana, and of course tunakutana tena kujuzana mastori mengi ambayo yanahusu burudani. Chimbo lako basi linakuaga ndio hili hapa moja kamili, maunyama yote tunakuwa tunayadondosha hapa nyumbani, lakini pia unyamwezini unapata kufahamu ni nini ambacho kimetokea huko. Mimi naitwa Saleh Classic, behind the camera kama kais kama daizi wandakidi waga anasimamisha, tunangaza vizuri kwenye kideo na tunaonekana. Tukutane tena tomorrow kupitia Zamaradi TV.
Showbiz.